Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba wanashuka dimbani kuzisaka pointi 3 ugenini. Wenzao Young Africans walipata ushindi mbele ya Wiliete Benguela. Mnyama Simba atatoboa leo Kweba?
Kaka, mnyama Simba kutoboa
Naam.
ni swala la muda tu. Ni swala
La muda.
kutoboa kwenda kwenye hatua inayofuata. Sioni Gaborone wakienda kuisumbua Simba Sports Club.
Uoni?
Gaborone United wakienda kuisumbua Simba Sports Club. Simba Sports Club wanapocheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika huwa ni wanyama wengine kabisa, tofauti kabisa.
Tofauti na wale ambao tumewazoea.
Kabisa. Alafu na kule ujue kule kila kitu kinaenda kwa haki, haki bin haki. Amna sijui nani alipendelewa sijui nini. Yani hakuna hivyo.
Kule.
Wala hata mijadala ya waamuzi kuna kuwaga hakunaga kule.
Lakini kama bwana, kuelekea katika mchezo huu kumekuwa na maneno mengi sana yakimhusisha kocha Fadlu Davids. Vilabu vikubwa barani Afrika vinamhitaji na inasemekana kwamba kocha amekubali baadhi ya ofa kwamba anaondoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa kwako zikoje?
Yes, of course. Mimi mwenyewe nimezipata na bahati nzuri nimefuatilia vyombo vingi vya habari kutoka Afrika Kusini vinaripoti hivyo kwamba Fadlu Davids amekubaliana na Raja Casablanca na yupo karibu kabisa kujiunga na Raja Casablanca, na ye mwenyewe ndo alipeleka maombi ya kutaka kuondoka. Umeelewa vizuri eh?
Sawa sawa.
Na tofauti kabisa na watu ambao wanasema labda eti ni kwa sababu tu ya dabi na kadhalika. Hapana. Kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi ni kwamba tajiri mwenyewe Mo Dewji, viongozi wa Simba walikuwa hawako willing kumwacha Fadlu Davids afanye nini? Aondoke. Na ndio maana walifanya process zote za yeye kusafiri na timu mpaka kwenda Gaborone pale kwa ajili ya kucheza mechi ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini yeye mwenyewe binafsi aliomba kutaka kuondoka, na Simba wamejaribu kumuuliza bwana, vipi, shida ni nini? Lakini yeye tukasema bwana, mimi nataka kufanya nini? Kuondoka. Na nataka kuondoka na benchi lake lote la ufundi. Na nimesikia tetesi kwamba hata Matola pia na yeye ataingia humo kwenye benchi la ufundi. Licha ya kwamba Simba hawawezi kukubali Matola kufanya nini? Kuondoka, kwa sababu hawajajiandaa bado. Simba walikuwa hawajajiandaa kuleta kocha mpya. Sio bila vizuri eh?
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilisikia kwa tetesi nilizokuwa nazo mimi kwamba waliomba kwa ajili ya mechi ya Gaborone United. Hawezi kusimamia hata mchezo ule, ukishaisha then ndo afanye nini? Aanza kufanya maamuzi ya kufanya nini? Ya kuweza kuondoka kuiachia timu. Na yeye mwenyewe ana nafasi ya kusema kwamba bwana, mimi ndo naondoka, lakini Simba wenyewe kama wenyewe viongozi, kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi hawajakubaliana na hilo swala.
Lakini sawa sawa. Lakini Kabwe, kocha amehusika sana kwenye usajili wa msimu huu na ofa zilikuja kabla na alizikataa. Iweje sasa hivi anazikubali, au pressure ambayo ameipata ndani ya Simba mara baada ya kupoteza dabi, au kuna vitu vingine kama?
Yes. Kuna mambo mawili. Kanusa harufu ya kufukuzwa moja. Pili, pressure ambayo inatoka huku nje. Unajua watu wanazungumza tu. Watu wanazungumza kaka, lakini football iko hivi. Wewe kocha usipopata matokeo mazuri, hata kama kuna baadhi ya wachezaji labda ndio walizingua, labda walikosa nafasi sana, hawakujituma, hawakufanya nini, wewe ndio utabeba gharama. Sijui umeelewa vizuri. Ndio football always iko hivyo. Yaani ili wewe uwe salama ni lazima timu ifanye vizuri. Ni lazima uhakikishe wachezaji wanacheza vizuri kwa ajili ya kulinda kibarua chako. Ukicheza vibaya, timu ikicheza vibaya, timu ikawa inafungwa, hata kama ni mechi 1, 2, 3, 4, watakutimua. Sio vizuri? Watu wanasema mechi tu ya dabi, ndo watu wamtimue na kadhalika. No.
Kuza Robertinho hapo mechi moja.
Sio vizuri? Klabu kubwa duniani, klabu kubwa duniani huwa zinashinda mechi kubwa. Sasa kama wewe huwezi kumfunga Yanga, sio vizuri? Kama huwezi kumfunga Yanga tu, Yanga wewe utamfunga Berkane? Ndio watu wanahoji hapo. Yes, inawezekana kuna baadhi ya mechi haukudeserve wewe kupoteza Fadlu Davids. Kwa mfano kuna baadhi ya mechi ilitokea Young Africans walibebwa na waamuzi tofauti tofauti, ya Kayoko sijui makosa labda ya goalkeeper pimping camera na nini na kadhalika, lakini ushapoteza, Young Africans wameshinda.
Wewe ulipoteza mechi na Berkane. Ulipoteza wewe Fadlu Davids. Sio vizuri. Hizo ni mechi kubwa. Wewe utashinda mechi kubwa lini? Sio vizuri. Ulipoteza mechi ya kugombania ubingwa wa ligi kuu. Watu wakakupa excuse kwamba ulikuwa unatengeneza timu. Sio vizuri. Katika msimu ambao wamekuachia wewe umefanya usajili, katika msimu ambao Simba wana demand matokeo, wana demand mataji, mechi ya ngao ya jamii dhidi ya huyo huyo Young Africans. Sio unaelewa vizuri? Dhidi ya huyo huyo Young Africans. Wewe tena umeenda umepoteza tena. Watu wanachukulia Simba. Na sio tu kufungwa na Young Africans. Mechi 4 mfululizo. Yes, inawezekana Young Africans walibebwa. Simba walifunga magoli mangapi? Sijui mnaelewa vizuri. Inawezekana Kibu Dennis na Shomari Kapombe walikosa magoli. Kama watakuwa wanaendelea kukosa magoli wakina Kibu Dennis na wakina Shomari Kapombe na kadhalika kwenye mechi kubwa alafu mkafungwa, gharama ya Simba kukosa mataji inabebwa na nani? Waondolewe kina Kibu Dennis na wachezaji wote waondolewe Simba, wewe ubaki. Ndio football inavyotaka hivyo. Gharama ya maumivu ya mashabiki, gharama ya kufanya vibaya kwa timu huwa inabebwa na kocha na benchi lake la ufundi.
Lakini kabla tukimwangalia kocha Fadlu kimbinu, wewe najua ni mtu wa football na umebobea katika uchambuzi. Kimbinu ukimwangalia Fadlu Davids mbele ya Young Africans, mbinu za kocha zilifeli, amefungwa mara 4 mfululizo, ni kwamba mbinu za kocha zimefeli au ubora wa timu?
Kuna maeneo mawili. Fadlu Davids kuna eneo ambalo alifeli kama kocha kwenye approach ya mchezo. Mnaelewa vizuri eh? Kuna muda Simba inahitaji mabadiliko ya kikosi, aina ya sababu anazozifanya. Mbona hivi? Selection, machaguzi ya kikosi. Unaenda kucheza na Yanga, ni aina gani ya kikosi ambacho unaenda kukitumia? Wakati mchezo unaendelea, wewe Fadlu Davids, ni maamuzi gani ambayo unaweza ukaenda kuyachukua kwa ajili ya kubadilisha labda game plan ama kuingiza wachezaji ambao wanaweza wakaja wakabadilisha matokeo? Kwa mfano mechi ya juzi alimuingiza Suleiman Mwalimu. Umeona sababu alizozifanya zile zilikuja kuleta uhai, Simba wakaendelea kutengeneza nini? Kutengeneza nafasi. Kama mimi na wewe tunamuona Jean Charles Ahoua, kuna baadhi ya vitu anavimiss. Fadlu Davids yeye haoni hilo. Sio vizuri? Kwenye eneo la creation. Sasa lile eneo la ubunifu kutoka kwenye progression, ku progress mashambulizi kuja kwenye eneo la ubunifu creation. Simba unaona ina struggle. Mwalimu yeye haoni hilo. Lawama unafikiri zitaenda kwa nani? Kwa mwalimu. Kuna baadhi ya maeneo ukigusa hayo maeneo ya kiufundi, unaona Simba ilikuwa na struggle kwenye hayo maeneo. Lakini kuna mechi zingine Fadlu Davids hakupoteza labda kwa sababu yeye uwezo wake kimbinu ulikuwa ni mdogo. Hapana, alipoteza kwa sababu kuna baadhi ya makosa yalifanyika upande wa waamuzi, sijui umeelewa vizuri, lakini vile vile wachezaji kutokutumia nafasi. Lakini gharama yote hiyo kaka, narudia tena pale pale, gharama yote, chochote ambacho kinachoendelea na kitakachotokea, gharama yote hiyo wa kubeba ni benchi la ufundi na kocha. Yani Simba ikipotea, yani haiwezekani eti Simba itapoteza mchezo wa kwanza. Walitengeneza nafasi nyingi sana wakakosa. Simba akapoteza mchezo wa pili. Tuligongesha sana miamba. Simba akapoteza mchezo wa tatu. Yani pale refa alituburuza. Alafu uchukulie Simba kwamba eti kocha bwana alifanya kila kitu, huku Simba anaendelea kupoteza michezo. Hakuna hicho kitu. Gharama za Simba kupoteza michezo haswa mikubwa na muhimu anapaswa kuzibeba nani? Kocha.
Unamwona
Kaka, sio kawaida. Mimi binafsi mimi sikubali.
Sawa sawa.
Mimi binafsi sikubali na watu wanaosema eti kwamba eti kufungwa tu na Yanga ndio umfukuze kocha. Sio uwezi kufungwa mara nne mfululizo kirahisi hivyo.
Sawa sawa.
Yaani kuna eneo labda lazima ungebisha hivi hata upate sare. Yes, kuna maeneo ambayo Young Africans walibebwa na waamuzi. Lakini kuna mechi zingine zilikuwa ziko huru.
Wachezaji wenyewe wanakosa nafasi. Sasa hilo tatizo unataka kusema nini? Tatizo tu la wachezaji na benchi la ufundi nyinyi. Kwa sababu mimi nikimwangalia Kibu Dennis, hilo tatizo la kukosa magoli hajaanza juzi wala jana. Nyinyi kama benchi la ufundi mnamsaidieje? Mnambrush vipi? Kwa sababu anaonekana anafanya kila kitu. Anafanya kila kitu. Lakini kwenye ile end product yake ndio kumekuwa kuna shida. Sasa hilo inabidi mlibebe nyinyi benchi la ufundi. Na msio mje kuwaambia watu ah, bana sisi tulicheza vizuri, yani kufungwa tofungwa, chenga tawala. Hicho kitu hakipo.
Kuelekea katika mchezo dhidi ya kwenye michuano hii ya kimataifa, unamwona mnyama akipenya na kutinga hatua inayofuata. Young Africans wameanza vizuri ugenini, ushindi wa goli 3. Wekundu wa Msimbazi Simba wamewashuhudia mechi ya kwanza kwa Mkapa dhidi ya Young Africans. Unamwona akipenya katika hatua hii?
Yes, Simba Sports Club wanacheza vizuri sana. Na wana wachezaji wengi ambao wana quality. Honestly speaking. Yaani Simba kwa msimu huu wamesajili vizuri sana. Ni yeye sasa mwalimu kuhakikisha kwamba anatengeneza setup nzuri ya timu yake ili kuweza kupata matokeo mazuri. Sio, unanielewa vizuri? Setup nzuri ya timu kuweza kupata matokeo mazuri kama ilivyokuwa kwa msimu uliopita. Mbona wakati msimu uliopita wakati anasifiwa, watu wengi wakusema kwamba hata labda wanamchukia au ilikuwa ni hujuma. Si unakumbuka alienda mpaka finali. Alienda mpaka finali ya CAF Confederation Cup. Unaona kabisa setup ya timu nzuri. Yes, kulikuwa kuna mapungufu, unaona kabisa bwana wampe muda mwalimu atayatatua. Lakini kwa msimu huu Simba Sports Club wamesajili wachezaji wengi wazuri. Ni yeye namna gani ambavyo anaweza kaselect kikosi ambacho kinaweza kikapeleka matokeo ya ushindi kwenye kikosi cha Simba. Yaani una Jonathan Sowah kwenye eneo la ushambuliaji, una Suleiman Mwalimu kwenye eneo la ushambuliaji, una Steve Desse Mukwala kwenye eneo la ushambuliaji. Ustruggle kufunga magoli, nakataa kwanza hili. Una mtu kama Nabi Kamara kwenye eneo la kiungo, una yule Morris Abraham kwenye eneo la kiungo, una Alassane Kante, una Yusuf Kagoma, una Semfuko Chazi. Una struggle hapo, sijataja kina Neo Maema. Subira vizuri. Kumbuka pia Simba Sports Club mpaka hivi sasa kina Bajabir hata kwenye kikosi hawajaingia kuanza kucheza. Wamesajili mtu kama Rushine De Reuck kwenye eneo la backline. Anthony Mligo wewe mwenyewe umemuona. Wameenda kusajili mtu kama Yakubu Suleiman. Una Pimpin Kamara kwenye eneo la goalkeeping. Hao unakosaje matokeo watu wakakuelewa? Sio vizuri. Kwangu mimi kuelekea mechi ya kesho Simba Sports Club nikiangalia wana nafasi kubwa ya kwenda kushinda huo mchezo, kwanza kwa experience waliokuwa nayo. Gaborone wameshiriki mara mbili tu ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika tangu wameanza kuitwa klabu bingwa barani Afrika. Na katika mara zote ambazo wameshiriki wametolewa kwenye hatua ya awali. Sio vizuri eh? Ehe. Lakini kama haitoshi pia Gaborone ni mabingwa mara 8 wa ligi kuu ya Botswana. Botswana ukiangalia ligi yao sio ligi tishio sana. Lakini ukanda wa kusini mwa Afrika ndio unakutana sana wakina Angola hawa, wakina Afrika Kusini wanapenda kucheza mpira wa spidi, wanapenda kucheza mpira wa kuposesi zaidi. Ndio Simba ambapo wamekuwa na ubora mkubwa. Kwa hiyo ni kitakachoenda kuamua ni nini? Ni quality. Sasa ukiangalia quality ya Simba na Gaborone United, Simba wana quality kubwa na uwekezaji ndani ya uwanja kuzidi Gaborone United. Ukija kwenye experience kwa maana ya uzoefu, ndio kabisa Simba wamewaacha mbali sana Gaborone United. Simba wameenda Botswana mara mbili dhidi ya Jwaneng Galaxy, walimpiga chuma 2-0 nakumbuka. Wakaenda tena na Jwaneng Galaxy wakatoa sare. Itakuwa ni ajabu na masikitiko makubwa sana kama Simba watatolewa na Gaborone United. Yes, ni football tunaheshimu, lakini kwa jinsi ambavyo mimi nafahamu sasa, kama Simba wanashindwa kumtoa Gaborone United, utamtoa nani wakati una malengo ya kufanya vizuri kwenye klabu bingwa barani Afrika na kuweza kufika kwenye hatua za mbali mpaka nusu finali? So binafsi kwangu mimi nikiangalia kwa maana ya quality na ubora wa Simba Sports Club, sioni wapi ambapo Gaborone anapotokea.